Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Kabla huwezi kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe. Karibu sana katika ripoti ya muda huu. Nazar Voloshyn, msemaji wa kikundi cha Khortytsia, ameripoti ya kuwa vikundi vidogo vya Urusi vilivamia mji wa Krasnohorivka huko mkoa wa Donetsk nchini Ukraini, lakini vifaa vya kikundi hicho vya mashambulizi vilizuiliwa. Krasnohorivka iko takriban kilomita 30 magharibi mwa mji uliotwaliwa wa Donetsk huko Ukraini, lakini vikosi vya Urusi havikufanikiwa kujaribu kuingia kwenye makazi hayo baada ya kuanguka kwa Avdiivka mwishoni mwa mwezi Februari mwaka huu 2024. Wanajeshi wa Ukraini walisimamisha vikundi vya mashambulizi vya Urusi katika eneo la ukinzani huko Krasnohorivka kwa mujibu wa Voloshyn, ambapo mji huo uko katika udhibiti kamili wa vikosi vya ulinzi vya Ukraini. Wanajeshi wa Urusi bado wapo, adui amekatiliwa mbali na ugavi wa risasi. Walinzi wao wamedhibiti moto kabisa eneo la Krasnohorivka zote mbili na viunga vya mji, ambapo msemaji huyo alinukuliwa juu ya taarifa hiyo. Mapigano karibu na Krasnohorivka yanaripotiwa kuendelea huku vikosi vya Urusi pia vinafanya mashambulizi karibu na vijiji vya Netailove na Pervomaiske huko Donetsk Oblast, kwa mujibu wa ripoti ya Voloshyn. Urusi inafanya mashambulizi makali katika sehemu nyingi za mbele za mashariki ambayo inashughulikia sehemu kubwa ya Donetsk Oblast. Jeshi la Ukraine limeripoti kuwa vikosi vya Urusi vimekuwa vikiangazia juhudi zake karibu na Chasiv Yar, jambo ambalo wanaona ni muhimu kwa maendeleo zaidi kuelekea Kostiantynivka, Kramatorsk na Sloviansk. Wanajeshi wa Ukraine waliondoka mwishoni mwa mwezi Aprili magharibi kutoka vijiji vya Berdichi, Semenivka na Novomykhailivka huko Donetsk Oblast, ambapo kundi la Khortytsia la vikosi vya ardhini vya Ukraine limesema ya kwamba vikosi vya Urusi pia vilifanikiwa kuingia na kupata motisha katika kijiji cha Ocheretino katika eneo hilo. Kyrylo Budanov, mkuu wa shirika la ujasusi la jeshi la Ukraine, alisema ya kuwa Ukraine inapaswa kutarajia kukabiliana na mashambulio makubwa mapya ya Urusi mwishoni mwa majira ya kuchipua au mapema kabisa majira ya joto, huku mashambulizi yakizidi karibu mkoa wa Donbas mashariki mwa Ukraine. Oleksandr Pavliuk alisema Urusi inalenga kuchukua kabisa Donetsk na pia ikiwezekana mkoa wa Zaporizhzhia Oblast mwaka huu 2024. Licha ya yote hayo kuendelea katika nchi hizo mbili, Urusi na Ukraini, naye afisa mkuu wa kijeshi wa NATO amesema ya kuwa maendeleo ya Urusi nchini Ukraini bado ni finyu sana, bado Ukraini haijachelewa kushinda vita. Luteni Admiral Rob Bauer ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kijeshi ya NATO amesema jambo muhimu sasa ni kwamba wanachama wa muungano huo wa kijeshi wanaendelea kutuma misaada huko nchini Ukraine. Na kadri vita vinavyoendelea kwa muda mrefu ndivyo inavyokuwa vigumu zaidi. Aliongeza kuwa nchi nyingi zimekuwa zikitoa silaha na risasi kutoka kwenye hisa zake kwa miaka 2, lakini pia hazina mwisho. Rob Bauer amesema kucheleweshwa kwa misaada ya nchi za magharibi kunakuwa na matokeo makubwa, lakini hayakurekebishwa katika uwanja wa mapambano. Vikosi vya Urusi viliteka Avdiivka mnamo Februari mwaka huu na sasa vimegeuza mwelekeo wake kuelekea Chasiv Yar huko Donetsk Oblast, mji ulioinuliwa ambao unaweza kufungua njia ya kusonga zaidi kwenye Oblast. Bado haijachelewa kwa Ukraine, Warusi wamepiga hatua, lakini bado ni mdogo sana na bado sio wa kimkakati, Bauer alisema. Pia alisisitiza ya kuwa umuhimu wa nchi za NATO kufanikisha uzalishaji wao wa ulinzi. Pengine itachukua takriban mwaka mmoja kufanikisha kweli ongezeko la uzalishaji kwa magharibi, lakini watalazimika kuziba kipindi hichi ili Ukraine iweze kujiandaa kwa mashambulio yajayo ya kukabiliana, japo hilo halitakuwa jambo rahisi, kwani kuna Warusi takriban 450,000 katika eneo linalokaliwa la Ukraine. Mwezi Januari, Bauer alisema raia katika nchi za NATO wanapaswa kujiandaa kwa matarajio ya vita vya nje kabisa na Urusi katika kipindi cha miaka 20 ijayo, kwani mzozo kama huo ungehitaji uhamasishaji mkubwa wa raia na kitengo cha viwanda katika muungano mzima. Lazima kutambua sio tu kutokana kwamba tuko katika amani, na ndiyo maana sisi, yani NATO, wanajiandaa kwa mzozo na Urusi, alinukuliwa hivyo Rob Bauer. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa ripoti mbalimbali. Asante sana, asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.